Tuko kwenye Ikulu jamani. Tumengoja rais.
Ikulu hakukuwa na mtu yoyote.
Meacha kina Babu Swale Mdoe
Wanaenda peke yao.
wanaingia street, vijana wadogo.
Wanapiga firimbi. Eh?
Kweli nakubali na maneno ya Swale Mdoe miaka 10 iliyopita.
Semaje?
Aliniambia babu kwamba nitaacha hii kazi ile siku viatu vyangu vitapata mtu ambaye atavivaa.
Ehe.
Kwa sasa sioni.
Pigo tena zaidi. Na kwa staili hii hamna.
10 years later, kwa staili hii, kwa chinja hili.
Ah, babu atakwepo tu yani.
Babu atakuwepo miaka 20. Tena tano tena babu, tano tena babu, tano tena.
Pigo tena zaidi.
Wanasemaje? A good dancer.
Wacha dansa babu, nimemwona kinengua huko, kuna watu wamekuja na mziki.
Pigo tena zaidi.
Babu is a good dancer.
Yuko vizuri. Yuko vizuri bro.
Achie vijana pia angalau rambe rambe. Utaramba paka kila siku.
Unaramba aje?
Sasa vijana ni nyinyi ambao mmepewa nafasi pia hamtokezei.
Uweza kwa lazima urambe na maandamano.
Utaramba ukiwa Cape Media. Eh.
Kuna njia mbinu nyingi za kuramba.
Ah, tupe tatu tu peke yake.
Ya kwanza
Tupe tatu tu.
Muulize Afrika kwanza yule Raila Odinga anajua mbinu za kupenyeza.
sasa watu wa sports, wakati sisi wengine tumeomba kuongezewa mishahara, jamani msiingie katika maandamano yetu.
Eh. Naam. Consider.
Consider kwamba sisi, history will be very kind to us that one day we took to the streets and fought for your right.
Kwa mpigo. Naam.
Shenzi sana.
Mapresenta gani hawa?
Gani?
Unajua watu wa maskati tunawajua.
Ehe.
You like thriving in chaos.
Kulikoni bosango?
Unafanya masangu.
Mwanzo Wakenya wameanza mambo yao, wanashangaa wanasema kwamba Ababu alikuwa ametufikisha mahali fulani.
Na ndio.
Naam.
Je, Onesimus Kipchumba Murkomen itakuwaje? Kwa hivyo ni kauli mbalimbali, wengine wanasema kwamba ni hatua nzuri, wengine wanasema kwamba ai tunaanza from zero. Lakini Murkomen mimi nikiangalia maana niona kwamba tayari hata baada ya kutajwa kwamba kuteuliwa ameshaanza kupanga friendly match na Manchester United kule, maana ashakuwa kule Manchester United kule.
Old Trafford.
Kwa hivyo yashaanza kazi. Amesema kwamba kabla bunge kulipiga msasa,
Ndio.
Ehe.
tulikuwa na Harambee sasa uende Kenya Old Trafford.
Tupe shabiki wa United time.
Wazi ngoje ngoje.
Yes.
Kingine kikubwa zaidi ni kwamba Shujaz kule Miramas kule Paris washaanza mambo yao.
Ndio.
Saa 11 atakuwa anaingia kiwanjani dhidi ya Argentina, ina maana kwamba chini ya dakika 15, alafu saa 2 wako dhidi ya Australia.
Naam. All right. Ndio.
Kwa hivyo tunawatakia kila la heri vijana wetu wa Shujaa wanapojiandaa katika makala hayo ya kule Olimpiki.
Ndio.
Kitu kingine ni kwamba tumeangalia hapo jana baada ya ile pilika pilika kwamba hatujui makala ya kitaifa itafanyika Kisii ama itafanyika Kisumu.
Kisumu, naam.
Baadaye jioni waliweza kutangaza rasmi kwamba Kisii ndio watakao waandaa makala hayo.
Kwa hivyo viwanja all of a sudden vimepatikana viwanja.
Wale ambao walikuwa wameratibiwa kuandaa Kisii.
Kuandaa Kisii viwanja viko sawa.
So viwanja vimejengwa overnight bila waziri.
Sema kwamba viwanja viko sawa.
Okay.
Unajua wanatumia viwanja vya shule haswa. Kwa hivyo wamesema kwamba shule ambazo ziko kule ndio ambazo zilikuwa zimeandaa viwanja vile ambavyo vimetumika haswa hadi wakati wa kaunti vinaweza kuandaa mechi hizo za kitaifa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Simba Arati pamoja na washikadau wenzao wamesema kwamba watu wote ambao wangependa kushuhudia garambe ama kidumbwedumbwe hichi wamekaribishwa katika kaunti ya Kisii mwishoni mwa mwezi huu kujua mbivu na mbichi, maana shule mbalimbali zimeweza kufuzu.
Nzuri.
Alafu nikimalizia, maana naangalia upande huu unaona pia katika tetezi wa misho.
Naam.
Yaani Manchester United wananifurahisha kweli.
Kwa nini?
Jamaa anajulikana kama Manuel Ugarte.
Wa Paris Saint-Germain.
Paris Saint-Germain wako kwenye last minutes kutia mkataba kuelekea kule United.
Ndio. Za kutia mkataba. Mimi pia United inanifurahisha kwa sababu kwa miaka mingi kumekuwepo na kitu kinaitwa United Tax.
Naam.
Yaani kila United inapotia guu mahali, ile bei ya mchezaji kama ilikuwa milioni 20 itapanda maradufu. Watauziwa mchezaji milioni 60, 70 hadi 150.
Ndio.
Lakini kwa sasa nimeona paka wamejaribu kubuli Bayern Munich, wamepeleka dau
Delete. Mwambie delete mwezi amekuwa mmetaka pauni 50 na huyu ni mtu wa pauni 30.
ndio wamepeleka 30.
Mwambie chukue 30 bwana.
Walifanya hivyo hivyo kwa Braithwaite, wakapeleka 30 na 40, wakataka 70, 80. Kwa hiyo bwana, ni kama kuna watu pale kwenye ile timu kabla hii timu mpya ije ama huu uongozi mpya uje,
Kwani kuna kickback huko ama nini?
Uje ndio.
walikuwa wanafuja hela, walikuwa wanakula cut kubwa kubwa, broker.
Yaani kuna mabroka wale.
Manake mimi nimeshangaa Greenwood ameenda Masai kule, alafu percentage 20% inaenda kwa Getafe.
30. How?
Nafanya deal zingine bwana, vipi bwana?
Ngumu, ngumu, ngumu.
Kwa hiyo tupee uongozi wa timu time. Hivyo ndio klabu inavyofanya kazi.
Bila shaka.
Nimeona United paka inahusishwa na mchezaji wa 17 million, 20 million. Hata ule Ile agreement iliyokuwepo ya Amrabat, wamesema kwamba sisi 20 million tutoi.
Sofyan Amrabat. Tutoi, maana huyu tunamhitaji, ndio tunahitaji huduma zake, lakini
Lakini tu
Hela
20 kwa
review
nyingi.
huyu.
terms.
Hela nyingi.
Tu review terms. Huo ndio uongozi bwana.
Maana yake Amrabat kijana, mchezaji mzuri sana pale United, ndio kuna mchango wake tumeuona pale, lakini kusema kwamba kimo chake, kusema kwamba ai zaidi ya 50, hiyo itakuwa unatapeliwa.
Ndio. Bwana we.
Alafu nikidondoka Papa Albanas Kiswili amesema kwamba baada ya yale mageuzi haswa
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam.
katika wizara ya michezo,
Naam.
Anaulizia lile deni lake.
akasema kwa sababu hazikureflect ile deni yake, akasema na iwe funzo kwa
Ndio. Kuna shabiki hapa amenitumia ujumbe baada ya mimi kusema mashabiki wa kike waache kumtongoza Albanas.
Ndio.
Anasema anatusumbua na kizungu na tunajua ni Mkamba.
Ah.
Sasa nikajiuliza, kwani Mkamba sema tu ni Munyao? Yaani.